Nataka tuangalie kwa nini MP3 ukiziweka huwa zinapiga kelele, huwa zinatoa sauti fulani hivi kama uchafu wa signal, na hiyo sauti huwa inakera sana. So nataka tuangalie kwa nini inakuwa inafanya hivyo. Mfano mimi huu hapa, hii ni amplifier nimeifungia MP3 kama mnavyoona hapo, nimeifungia MP3. Hapa ndio penye nimechukulia volt, alafu kule ndio kwenye nimechukulia signal. So hapa naenda kuiunganisha. So nimeshaiunganisha kama hivyo, mnavyoona hapo hivyo nimeiunganisha. Inaenda kuiwasha kama hivyo.
Bluetooth mode.
Umeona imewaka vizuri kabisa, lakini kama unavyosikia kuna kelele fulani zinasikika. Hivyo vikelele ndivyo ambavyo nilikuwa navizungumzia, kwa nini hizi nanilia nyingi sana zinakuwa zinapiga kelele kama hiyo. Na hata kuweka muziki, tuweke labda FM,
Turn them up.
unakuta muziki unausikia muziki, lakini bado pia unasikia kelele. Kwa mfano hapa nimeweka FM, ukisikiza kwa umakini utagundua kwamba FM ipo, lakini kuna kelele fulani hivi kama sauti chafu. Sasa nataka nikwambie kwa nini huwa inafanya hivi. So nadhani wote tumesikia sauti ambayo kwa naisema ama uchafu wa sauti niliyokuwa nausema kutokana na ukifunga hiyo MP3. So kuna sababu kama tatu. Sababu ya kwanza inayofanya mpaka sauti iwe hivyo ni kwa sababu ya voltage. Voltage zikiwa ndogo, lazima mziki wako uwe mchafu. Hiyo ni kawaida, tunafahamu. Lazima mziki wako uwe unasikika, lakini kuna kelele unakuwa unasikika. Kwa hiyo inawezekana voltage zenyewe zimeenda kwenye MP3 ni chache sana sana, wengi tunaweka volt 5, volt 4, maeneo kama hayo. Basi ikiwa hizo volt labda ni hazitoshi kuipush MP3 yako, basi lazima itapiga kelele. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili inakuwa ni kwamba sehemu ambayo umechukulia voltage, inawezekana ni hizo volt 5 ama volt 5 ama volt 6 umechukulia hiyo sehemu. Labda mfano umechukulia sehemu ya capacitor, labda hiyo capacitor inakuwa inafanya kazi pia, ina sehemu ama ina part kidogo inakuwa inatoa signal. Kwa hiyo kama hiyo sehemu ambayo umechukulia voltage, lakini pia ina uwezo hata kama ina signal chache, basi jua hiyo MP3 yako itapiga kelele. Sababu ya tatu inayosababisha sauti yako iwe chafu ni kwamba sehemu ambayo umechukulia volt kwenye redio yako ama amplifier yako, sehemu ambayo umechukulia volt ni kwamba hizo volt zinakuwa zinatakiwa ziende zikafanye kazi nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unapokuja wewe tena unapochukua volt pale pale, kwa hiyo inakuwa inashindwa kufanya mgawanyiko wa volt, kwamba hizo volt ziende zikawashe MP3, lakini hizo volt hizo ziende zikafanye kazi nyingine. Kwa hiyo hiyo tofauti kwamba inashindwa kugawanisha hizo voltage ndio sababu mojawapo inafanya hiyo MP3 yako ikapiga kelele. Kwa mfano mimi hii ya kwangu kama mnavyoona hapo ni kwamba hapa nimeungia volti 12 kwa sababu hizi MP3 zinatumia volti 5 mpaka 12. So nimewekea volti 12 lakini bado inapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu hizo volti 12 zinaenda kufanya kazi nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya kusukuma hii feni. Umeona? Hii feni ya volti 12. Kwa hiyo inaenda kusukuma hizi feni.
ambayo hiyo feni inavyosukuma hapo na mimi nimeenda kuingia MP3 yangu, kwa hiyo inashindwa kugawa volti vizuri kwamba zikasukume feni lakini pia ikasukume MP3 yangu, ndio maana inakopo inapiga kelele kama mnavyoona hapo. Kama mnavyoona hapo kelele kama hizo hapo, inakuwa inapiga kelele. So unachotakiwa kufanyaje? Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje? Unachotakiwa ufanyaje? Kama ukiona mziki wako unatoa uchafu, basi tafuta sehemu ambayo inakuwa na volt kubwa kidogo. Labda mfano ukiona umeweka volt 5, umeweka volt 5 lakini bado hizo volt zako zinakuwa zinasababisha uchafu ama sauti inakuwa ina kelele, basi tafuta volti nyingi zaidi. Inawezekana kama volti 6, 7, 8 au mpaka 10 au mpaka 12. Tafuta volti nyingi kabisa, basi sauti yako itaweza kusafishika na itakuwa clear. Solution yake kubwa ni kwamba tafuta voltage za kipekee yake. Jaribu labda kwenye MP3 yako, kama unataka utumie volt 5, tafuta kitu ambacho kitaenda kusukuma hiyo MP3 yako chenyewe kama chenyewe. Kwa mfano unaweza ukatumia chaji ya simu kuingia, ama unaweza ukatafuta power supply nyingine tofauti, labda power supply ya kwenye deki, power supply ya sehemu yoyote ile. Ukishaipata hiyo power supply, jaribu kuingia peke yake kama peke yake, iende kasukume hiyo MP3 yako, kwa sababu kama mnavyoona unaweza ukaunga sehemu labda umechukua volt 5, volt 12 labda umewekea kwenye MP3, lakini kunakuwa kuna mchanganyiko labda wa voltage, kunakuwa kuna mchanganyiko labda wa signal, vitu kama hivyo hapo. So ngoja nikuonyeshe mimi hapa ya kwangu. So kwenye hii hapa mimi ya kwangu, nachoenda kukifanya hapa na naenda kutoa hii MP3 yangu sehemu ya voltage, lakini upande wa signal nitaacha hivyo hivyo, nitachoma tu sehemu ya voltage. Alafu pia nitaenda kutumia adapter hii hapa. Nitaenda kutumia adapter hii hapa. Hii adapter ni ya volti 12. So nitaenda kutumia kama source yangu kwenda kuwasha MP3, lakini ikiwa imejitegemea peke yake. Yaani hii itafanya kazi ya kuwasha MP3 tu. Alafu tuone matokeo yake. Kama mnavyoona hapo nimeunganisha hiyo MP3 na hamna kelele kabisa kabisa hata kidogo. Mnavyoona imekaa kimya kabisa. Kwa mfano nitaenda kuweka muziki, nitaenda kuweka FM.
Turn them up.
Ndizi zikawekwa pale. Wakati huo yule anasema kwani machanganyiko yake na juisi ikawekwa jagi la juisi pembeni.
Ya, kama mnavyosikia hapo hamna kelele kabisa.
Kama mateksini wewe. Eh, Gidapagwe. Leo kuna kigoma cha kishkwambi.
Kama mnavyoona hapo
Ogopa kigoma cha kishkwambi. Iwe mvua iwe jua, pale tupo vizuri.
hamna kelele kabisa kabisa.
Alafu kuna VIP hizo mbili, kuna VIP A, kuna VIP B. Alafu hiyo.